Serve the Lord. Ni Daudi eh? Akisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Kwa tumeitwa kumtumikia Mungu sisi na mali zetu. Haleluya. Tumeitwa kumtumikia Mungu sisi na mali zetu. Ninapotoa fedha maanake ni kuwezesha. Amen. Kutoa fedha kanisani maana yake nyingine ni kuwezesha. Amen. Au ninapoongeza fedha kwenye miradi, ninauwezesha mradi, ninaufanya mradi uwe strong, uwe imara. Amen. Kwa hivyo kutoa fedha kanisani ni kuliwezesha kanisa. Lakini kwa maana nyingine ni kushiriki. Haleluya. Kuwa mmoja wa hayo maendeleo. Amen. Kuna mtu mwingine naweza nikawa naenda kuhubiri Mbozi, lakini asiende kuhubiri akasema pastor chukua 50,000. Ina maana yule mtu utakachofanya chochote kule na nguvu yote ya Mungu itakayoonekana na mafanikio yote yatakayoonekana, anakuwa ameshiriki. Wote tuseme kushiriki. Kwa mtoaji fedha anaitwa mshirika au mshiriki pamoja na wengine. Kuna mtu anaweza akawa Marekani lakini anakaa hapa kila siku na nyinyi kwa kushiriki fedha zake. Anaweza asije asiimbe, anaweza asifanye, lakini ni mshirika pamoja na nyinyi kwa kazi ya Bwana iliyopo mahali hapa. Si kama unanielewa ninachosema siku ya leo. Haleluya. Ni kuifanikisha kazi. Amen. Au umewahi kusikia mtu mwingine anasema au kumshika mkono. Amen. Mtu mwingine anasema nimemshika mkono. Mwingine anasema bwana mimi siji kwenye harusi yako, uliweka kiingilio shilingi ngapi? 100,000. Lakini mimi nakushika mkono na 50,000. Siji lakini naenda zangu sehemu fulani. Ina maana ameshiriki lakini hajaja kimwili, lakini ameshiriki. Amen. Kwa nguvu yake. Fedha inamaanisha nguvu. Naye yupo pale kiroho lakini haumuoni. Ameshiriki. Haleluya. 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 Ndio maana Bonnke aliambiwa siku moja na Bwana, usichukue fedha hizi. Amen. Usichukue fedha hizi. Kadri utakapokuwa unakula fedha hizi zimetoka katika madhabahu ambayo sio sahihi. Kadri utakapokuwa unakula fedha hizi ndivyo zinaanza kufyonza nini? Huduma. Kumbe wewe unaweza ukaona umetoa fedha. Amen. Umetoa fedha, lakini Mungu hahesabu hivyo, anasema amenitumikia. Si kama unanielewa? Mungu anasema Dorcas amenitumikia. Lakini wewe umetoa karatasi. Lakini anasema Dorcas amenitumikia. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ni majira ya kujifunza kuhusu kutoa au ni kuonesha upendo. Amen. Au ni kuonesha upendo. Nikitaka nijue unampenda vipi mke wako au mchumba wako, ni pale ambapo pochi yako inakuwa kwake si nzito. Hela utolei huku. Umewahi ona adili wale wanaotoleaga pesa huku? Unakuta naomba hela nani anafanya? Eh? Haleluya. Yaani ukimpenda tu mtu, sio hata Mungu, huko tumeenda mbali sana. Lakini ukimpenda tu mtu, fedha kwako inakuwa nini? Si nzito. Lakini pia unakuwa ni mtu wa kumpelekea zawadi mara kwa mara. Amen. Mama Sharo namleteaga zawadi, nikipataka kazi namleteaga zawadi mara kwa mara mpaka anasema basi sasa. Yaani leo nitaleta eleni fulani zinaning'inia ziko huku ndefu, zinafika huku, zingine nitaleta hivi. Kwa nini? Yaani ndiye aliyemo katika kichwa changu, sina mtu mwingine. Amen. Haleluya. Maana yake kutoa unaonesha kwamba ndio wewe uliopo kwenye kichwa changu. You are in my system, God. You are in my system, oh God. Dakika mbili nikitembea na kuwaza wewe Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kutoa ni kuonesha upendo. Kutoa ni kuonesha upendo, au ni alama ya heshima, au ni kuheshimu. Mtu yeyote hawezi akakupa hela asipokupenda na asipokuheshimu au kukukubali. He recognize you. Yaani mtu yeyote anayekukubali vitu kwake kutoa si ngumu. Uliona Zakayo mtoza ushuru kwenye Biblia alimkubali Yesu in 2 minutes, akaanza kwenda kufungua kila hazina alionayo. Hivi niliiba hivi, huyu mtu niliyepatana naye sasa hivi hapendi wizi, ngoja nikamtapanye. Amen, haleluya. Tulijifunza hata yule mdada aliyenunua yale perfume inakadiriwa kama ni ya milioni saizi labda hata 10. Alipokutana na Yesu, ile perfume aliinunua kwa ajili ya biashara zake. Unafikiri alinunua hivi hivi? Kwa ajili ya biashara zake, mtego kwa ajili ya vijana. Akipita vijana, hii perfume ya aina gani? Huyu mdada vipi? Lakini alipoona Yesu huyu hapa, hakumind tena kuhusiana na biashara. Hakufikiria tena biashara kwamba hii nilinunua kwa ajili ya biashara. Wazo lake la biashara lilifia miguuni mwa Yesu. Si kama naongea na mtu, haleluya. Si kama naongea na mtu. Yaani yule mama alinunua perfume ya milioni 10 kwa ajili ya kuseduce, mnasema kuseduce, kudanganya danganya wanaume na ile harufu nzuri. Lakini misheni yake yote aliyokuwa ameipangilia iliishia miguuni mwa Bwana. Usamani wa maisha yako, yani ile quality yako ulionayo, au uzuri wa biashara yako, uzuri wa mke wako, uzuri wa watoto wako, ukifika miguuni mwa Kristo inatakiwa uishie pale. Si kama mnanielewa? Kama mnanielewa mpigie makofi Bwana. Haleluya. Hey. Utoaji pia ni kufanya kitu imara. Amen. Ni kuimarisha. Ina maana ninapokuwa natoa kwa Mungu, ile sadaka ndani yangu inatoka na maneno kwamba nafanya hivi ili kuimarisha kazi yako. Amen. Kuimarisha kazi yako. Ili kazi yako, oh Bwana, isipate tabu, ninaimarisha na nguvu zangu. Fedha ni nguvu, inawakilisha nguvu. Huwezi ukapata pesa bila kutumia nini? Nguvu. Kwa pesa inawakilisha usamani wa nguvu yangu. Usamani wa nguvu yangu. Haleluya. Ni kufanya kitu kiwe imara, au kanisa liwe imara, au mradi uwe imara. Juzi mtumishi wa Bwana nilikuwa naye nimetembelea kwenye kampuni yao. Mtumishi wa Bwana alisema kuna hela tumejinyima tusipokee. Amen. Ili zile fedha ziingie kwenye mradi, ili mradi wetu ufanye nini? Uimarishwe. Amen. Si kama unanielewa ninachosema. Mwakajuma, ni lini wewe na mke wako mkakaa mkasema tumepeleka fedha hizi nyingi kwa watoto wetu? Shule kule mtoto anasoma inaitwa Makufuri. Tumepeleka Makufuri mara nyingi. Tumepeleka kwenye, naonaga magauni mke wako anayovaa. Tumepeleka kwenye magauni mke wako anayovaa. Na nywele na kwenye kichwa cha mke wangu. Lini tuifanye imara kazi ya Bwana? Mmekaa nyinyi wawili mna discuss. Mnamdiscuss mzee wa mbinguni kwamba tufanyeje ili kazi yake iwe imara. Tumeona tukikaa pale kanisani jasho. Jasho. Nani analisikia jasho sasa hivi? Jasho. Hatukai kwa amani. Waimbaji wanaenda kuimba, Israeli alikuwa anachezea kwenye mlango kule. Jasho. Lakini tutakimbia hadi lini kwenye milango? Inatakiwa kutatua tatizo. Haleluya. Mwambie mwenzio, mimi unayeniona. Usemi kama unaamini Bwana. Sema mimi unayeniona.
Nimeletwa hapa kutatua tatizo. Haleluya. Pia kutoa kwenye huduma kuna kufanya wewe kuwa mmoja na ile huduma. Partner. Partner, lakini ni zaidi ya partner. Amen. Sijui nitumie neno gani. Yaani fedha ina uwezo wa kuunganisha wewe, amen, na huduma Mungu aliyokupa uifanye. Kwa sababu unaifanya isogee, unaifanya ing'ae, unaifanya istawi na nguvu zako. Wangapi wako tayari kuifanya kazi ya Mungu istawi na nguvu zako? Muulize hivi, unapokea shilingi ngapi mwisho wa mwezi? Muulize hivi, unapokea shilingi ngapi mwisho wa mwezi? Usimwogope Bwana, tuko kanisani. Hata asipokutajia, mwambie katika hiyo mwisho wa mwezi mara ngapi umemtolea Mungu. Yaani ulipopokea ile hela dirishani pale. Wakati nafanyia kampuni fulani walikuwa wanatuwekeaga cheki kwenye NBC. Ikifika tarehe 1 unaenda pale. Unadumbukiza kadi yako. Unachukua zile 10,000. Sasa kabla hujaanza kununua pipi au kuku au sambusa, kwanza ufikiri kwamba fedha hii hakuna mwingine kanisani wa kuisogeza kazi ya Bwana. Ni mimi niliyetumwa kuwa chini ya Pastor Nico. Ninafanyeje ili mwezi huu nifanye kitu fulani kwa Bwana? Kabla hujanunua chochote, inatakiwa useme moyoni mwako, ninamtengea Bwana shilingi ngapi kwa ajili ya kazi yake. Haleluya. Haleluya. Na kufundisha kumpenda Bwana. Mimi ni maskini pastor. Njoo tumuone maskini hapa. Haleluya. Mimi ni maskini, siwezi kutoa chochote. Ai. Watu wanajitetea leo, vya kujitetea vyote vinaisha hapa kupitia neno la Bwana. Haleluya. Glory to God. Glory to God. Muulize mwenzie anakuingia hayo. Mwaka huu ni mwaka wa utendaji, lakini hauwezi tukawa watendaji kwenye kazi ya Mungu bila kazi ya Mungu. Jamani, inakunywa hela. Mwambie mwenzie inakunywa hela. Jamani, semeni kama mimi. Sema kazi ya Mungu inakunywa hela. Na tena kwako wewe haiangalii kiwango. Mwambie mwenzio haiangalii kiwango. Sikiliza, inawezekana Adili akatoa 1,000, mwingine akatoa 100,000, lakini Adili akawa ametoa nyingi kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Ndicho alicho nacho na ndicho alichoongozwa kutoa na Bwana. Kwa hiyo sijaleta mahubiri ya wewe kujitetea, naleta mahubiri ya wewe kuingia kufanya. New Testament ni agano la watendaji, sio wasikilizaji, sio wavivu, sio wajiteteaji. Haleluya. Mbona kununua mafuta kwenye gari lako ujiteteaje? Najitetea tukifika kwenye kazi ya Bwana. Oh, mimi unajua mume sina sasa. Hakuna. Haleluya. Ninalala kama nini?
Toa alafu akasikia raha? Ni nani amewahi toa? Yaani umewahi toa? Hebu nyosha mkono tu. Kumbe kuna wengine hawajawahi toa. Nani amewahi toa alafu akasikia raha moyoni? Ina maana pale Biblia inasema hivi, hivi unanisikiza vizuri na simu yako? Biblia inasema hivi, ukiona kuna amani ndani, Mungu si ndiye anaongea, si ndio? Ulipotoa ulisikia amani, na maana Mungu alikuwa anasema fanya tena, fanya tena, fanya tena, fanya tena. Hey, kabenese prodiamas terni hadamos. Huu ni mwaka wetu wa mabadiliko. Umesikia? Huu ni mwaka wako wa mabadiliko. Kama haujawahi endesha gari, utaendesha gari. Huu ni mwaka wako wa mabadiliko sana. Yale mambo uliyokuwa unayahitaji, nisikia ninavyokufundisha na ukatembea humo, utaona tu kila kitu kinajisogeza kwako. Kila kitu kinajisogeza kwako. Vile vitu ulivyokuwa unatumia maombi muda mrefu kuviomba vitajisogeza kwako, vinakosa nguvu, vinakuja kwako. Kwa nini mnazifukuzia baraka? Kwa sababu mnatembea nje ya kanuni. Bwana alisema vitu vyema vyote vitawafuata. Sasa sisi tunavifuata. Tafuteni kwanza pone nasi. Tafuteni kwanza nini? Ufalme. Na Bwana anajua kwamba mnahitaji hivi vitu, mavazi, kuapia vizuri. Nani hapendi kuapia vizuri jamani? Au wenyewe ni watu ambao hampendi mavazi mazuri. Mimi napenda ni wake, yani wake kweli kweli. Ukristo gani huo wa uchafu uchafu? Penda ni wake. Namwakilisha Bwana vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mwaka pia wa kuwaka. Waka. Sio zube zube, waka. Saa ingine tembea na kale ka kiatu karefu, kasikonko karefu kale. Unajifanya kama yani hauna haraka, hata kama una gari liache, saa ingine tembea tu kwenda mjini. Najifanya tu kama kulinga tu, kuonesha Mungu wako jinsi alivyo na nguvu. Haya, Wakorintho wa pili mstari wa Wakorintho wa pili 8 mstari wa kwanza. Anasema basi sasa ndugu, nataka nyinyi mjue kuhusu ile neema ambayo Mungu amewapa makanisa ya Makedonia. Amen. Makanisa ya Makedonia. Pamoja na majaribu makali na taabu walizozipata. Jamani, tuseme nini? Majaribu Dorcas, majaribu makali na taabu walizozipata. Mmeona hapo majaribu nini? Makali na taabu walizozipata. Furaha waliokuwa nayo ilikuwa kubwa. Umeona tafsiri ya mtu wa Mungu? Majaribu makali na mateso makali, lakini furaha yake imekuwa nini? Kubwa. Haleluya. Sasa wewe ukiwa unapitia majaribu makali na mateso, furaha yako ikiwa ndogo, ina maana kuna shida kwenye wokovu wako. Uko tofauti kabisa na wanafunzi wa Kristo. Walipokuwa wanajaribiwa ndipo furaha yao ilikuwa inafanya nini? Inazidi. Mwambie mwenzio, zidi katika furaha wewe. Furaha walioipata ilikuwa kubwa, ingawa walikuwa maskini kupindukia. Jamani, mmesikia? Walikuwa maskini kupindukia. Walikuwa maskini kupindukia kwa upande wao. Walifurika kwa wingi wa ukarimu au utoaji. Walifurika. Hiyo kufurika, jamani, tunafahamu kufurika. Umewahi chemsha maziwa ya kawaida afu ukachelewa kwenda kuyakoroga, umeona yanavyofurika? Anasema walifurika. Na maana ndani walikuwa wanachemka kama wametiwa gesi vile. Wanachemka kwa ajili ya nini? Ya ukarimu au ya utoaji kwenye kazi ya Bwana. Haleluya. Walifurika Luka kwa ajili ya kufanya nini? Kazi ya Bwana. To give. Jamani, huyu mtu anakoseje kupewa tena? Yaani ana hamu kutaka kuwa. Nilikuwa Kwa nini si acha huko kupandisha huko? Kwani tusiongeze kupasua haya paa paa na pale paa paa, tunaweka senyenge hivi, tunapaka rangi nzuri hapa na pale na pale, kwa sababu jengo sio letu, tuongeze paa, madirisha yawe marefu kwenda chini, hewa itakuja. Tukifumua na kule juu tukaweka senyenge, na huku juu tukifumua tukaweka senyenge, hewa itakuja. Nikawa nafikiria, nikaenda kwa Isaya pale, nikasema hivi, kwa nini tukifanya hivi paa paa, madirisha haya itakuja hewa? Unaona, lakini wewe toka umefika hapo hujafikiria chochote. Unaona tunavyotofautiana? Yaani wewe ni mwabudu Bwana alafu niende mwambie mwenzio, hivi unafikiriaga chochote kuhusiana na kazi ya Bwana? Wewe ni mimi tu nina matatizo. Hey, unajua kimaisha hiki. Hey, unajua hiki. Hey, unajua mume wangu jana kaniambia hii. Hey, hey. Hawa jamaa walikuwa na wingi wa nini? Wa umaskini na tabu. Lakini anasema wingi wa ukarimu kuhusiana na kazi ya Bwana ulifurika ndani yao. Jamani, tunasoma wote hapa. Wingi wa ukarimu. Anasema walifurika kwa wingi wa ukarimu. Lakini Biblia yako nyingine inasema kuhusu kutoa, walifurika kwa kutoa. Amen. Na ile nilikuwa nasoma jana ilikuwa nasema hivi. Ni hivyo hivyo. Anasema kwa maana nashuhudia kwamba wao walitoa kwa kadiri wawezavyo, hata na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe. Walitoa kwa nini? Mwisho niangalizie nani? Haleluya.
Amen.
Anasema walitoa si zaidi ya uwezo wao. Fikiria hao watu ni maskini, alafu wanatoa zaidi ya umaskini wao. Kanisa, mgeukie mwenzio mwambie acha kujitetea, ingia kwenye majukumu.
Acha kujitetea. Ingia kwenye majukumu.
Ingia kwenye majukumu. Haleluya. Acha kujitetea, ingia kwenye nini? Kwenye majukumu. Mi leo nilikuwa namwambia mama, leo nilikuwa na matumizi, jana nilikuwa nalipa kodi. Sasa sina hela, lakini kuna mtu nikamwambia bwana nitumie 15,000 nitakuja kukupa asubuhi. Ya nini? Nimeweka kwenye bahasha. Sina hela lakini najua asubuhi nikiamka nitapata nini? Nitapata. Nimeweka kwenye bahasha, mama ameniwekea kwenye bahasha ya kumtolea nani? Bwana. Nayo natoa, si kwamba natoa naona kama ndio inatosha. Naona ni hela ndogo sana. Kwa nini nisiweze kutoa hata kwa kuanzia nikatoa laki kwa mwezi? Yaani ni kutoa laki ni kutoa 25 25 mara ngapi? Ina maana mimi siwezi. Na ndevu hizi na nywele hizi. Ai, tuko 10 tunatoa 25 25 kila siku, kila Jumapili. Tuko 10. Kwa mwezi mtakuwa na shilingi milioni 1 na ngapi? Wa mahesabu hapa. Ni milioni 1 kamili.
Yes.
Kwa mwaka. Haleluya. Kwa tabu pia ya kazi ya Mungu tunahubiri, jasho linatutoka ni kwa sababu ni sisi wenyewe tumegoma kutoa. Na akili ya Afrika mpaka aje mzungu ndio wanampa matatizo yao yote. Za kwao chips kwa mangi. Haleluya. Anasema kwa maana nashuhudia kwamba wao walitoa kwa kadiri wawezavyo, hata na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe. Kutoa lazima kuwe kwa hiari yako mwenyewe, usilazimishwe, kwa hiari yako mwenyewe. Anasema wakitusii kwa bidii wapewe fursa ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watakatifu. Sasa think about these guys. Yaani walikuwa wanawasii. Kusii si ni zaidi ya kuomba. Yaani wanaomba kwamba wapewe fursa ya kushiriki kutoa kwenye huduma ya watakatifu.
Yes.
Hivi ndani unaona? Kuna kitu unakiona asubuhi ya leo. Tunaposema sisi tumejengwa kwa mitume.
Na manabii wakina Petro, wakina Paulo, ndio fundisho hili. Israeli umesikia? Walikuwa na sit down ili wapewe fursa ya kutoa. Mwanangu Israeli, nikikuuliza mwanangu, ni mzuri sana kwenye mahesabu kule kazini, kwenye kahawa Mbozi kule, unapiga mahesabu ya Wahindi. Mungu anadai fedha. Haleluya. Niishie hapo tu. Mungu anadai fedha asubuhi ya leo. Haleluya. Nani anaona raha jamani kumtolea Bwana? Kuna vitu fulani ambavyo hamtaviuliza kwenye maisha yenu, vitaondoka vyenyewe. Ni kwa sababu nini? Umekuwa responsible kwenye kazi ya Mungu. Mtoto sio responsible, mtu mzima ni responsible. Mimi nimekaa hapa najua kesho Agai anatakiwa hela ya nauli, lakini Agai yeye hajisumbui na chochote. Akiamka asubuhi tu anagonga kokoko, baba. Lakini wewe baba ndio unatakiwa uumize, ujue mtoto anafanya nini, anatakiwa chai, anatakiwa nauli, mchana anatakiwa nini. Kwa baba ni mtu ambaye yuko responsible. Na kanisa kwa nini wanasema tukue? Ili tuweze kuchukua nini? Majukumu. Mgeukie mwenzio mwambie kwako unapeleka chakula. Kama upeleke kwako chakula, wewe bado ni mtoto mdogo na kazi ya Mungu hustahili kupewa. Bado hujaweza kubeba majukumu hata ya kimwili tu. Sema sasa baba naye anaongea sana. Sio naongea sana, nakufundisha. The more unakea familia yako, ni the more unaweza kukea watoto wengine ambao Mungu atakukutanisha, atakuwekea chini wao watoto wako. The more unaweza kuwatapeli watoto wako hela. Kuna baba mmoja tukera kule, mtoto wake anamjengea nyumba. Sasa katika kumjengea nyumba naye anazidisha hela, yani kama matofali 1000 anazidisha hela 1500, hela nyingine aweke. Ni baba kama mweo fulani. Sasa mtoto akishindwa kujenga nyumba kwa sababu unamzidishia matumizi. Moja ya kugundua kwamba umekuwa kuweza kukabidhiwa kanisa pia ni kuweza kubeba majukumu ya nyumbani kwako vizuri. Asiyewatunza wa kwao ni mbaya kuliko asiye amini. Haleluya. Mnanielewa asubuhi ya leo? Anasema wakatusihi kwa bidii wapewe fursa ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watakatifu, wala hawakufanya tulivyotazamia, bali walitoa wao wenyewe kwa Bwana kwanza, ndipo wakajitoa kwa ajili yetu, kufuatana na mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo huduma hii ya kutoa na kupokea haina mtu ambaye hana kipato kabisa. Mungu anataka wote ushiriki kutokana na kile kile kidogo unachokipata. Anasema aliye mwaminifu kwenye kidogo sana ndiye atakayekuwa mwaminifu kwenye kikubwa zaidi. Utoaji unaanza kwenye kidogo sana, unapanda kwenda kwenye kikubwa zaidi. Useme nitatoa nikija kuwa na hela nyingi, hautatoa hata siku moja. Utoaji unaanza na ulicho nacho. Muulize mwenzio una nini? Haleluya. Kuna mjane, hebu tumuone mjane huyu kwenye Luka 21. Tumishi, nashukuru. Na haina utoaji. Nyewe wengine mlikuwa mnaniangalia tu hapo napita joto. Baba akome. Kome. Mtumishi wa Mungu barikiwe sana. Kujali huko ndio tunakofundisha. Luka 21, nani amepata? Mstari wa kwanza. Sio Luka huyu mwanangu hapa. Ndio.
Akainua macho yake Akamwona mjane mmoja maskini ametia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Amen. Jamani, tunamsikia maskini mara ya pili hapa. Kwa hiyo utoaji hauna sababu kwamba mimi ninacho kingi au sina kingi. Haleluya. Wote tunatakiwa kushiriki. Ni kitendo cha kujiunganisha na hicho Mungu alichowapa. Haleluya. Ni kujiunganisha na hicho Mungu alichowaambia mfanye. Au kwa maana nyingine ni kuwa na huruma, ni kuwa na maumivu ya kufanya hicho Mungu alichowaambia mfanye. Yaani unasukumwa ndani kukifanya. Tulisoma the reason why Mungu anakubariki, tulisoma wiki iliyopita, ili uwe baraka. Amen. Anakupa ili uwe responsible. Anakupa ili uweze kufadhili. Tukaona kwamba hakupi tu, baadaye anaanza kudai nini? Fadhili. Anawaambia Waisraeli, nyinyi Israeli waliambiwa wamebarikiwa, lakini waliokuwa wanaambiwa watoe mafungu ya 10 ni nani? Waisraeli. Kwa nini? Kwa sababu nimewabariki. Na kazi ya mafungu ya 10 ilikuwa nini? Kingine tena? Jamani, wapigie makofi wenye moyo wa kujali hapa. Yote nijifutiage hapa. Limwaka Jumba lilikuwa linaniangalia tu. Akome baba. Akome baba. Amina tania tu. Amen. Kwa hivyo nilikuwa naongelea kuhusu kwa nini fungu la 10 lilitolewa kwenye Agano la Kale? Lilitolewa na Agano la Kale, anasema kwanza kwa Walawi, alafu pili kwa wajane watakao kuwepo hapa wasikose chakula, alafu tatu kwa maskini wanaokuja hapo wasikose nini? Kufadhiliwa. Sasa wanafadhiliwa na vitu gani ambavyo nyinyi hamvileti? Hebu mgeukie mwenzio mwambie maskini wafadhiliwe na nini kama sisi hatutoi? Sema tu Dorcas, usijali. Ndio mnahubiri, sema tu. Haleluya. Lengo letu si kwa hukumu, lengo letu kuwaonyesha baraka hii, tushiriki baraka hii ambayo Mungu ametupa wote. Haleluya. Na wengine hamjui hivi. Yaani kanisa lolote ulilowekwa, kwa mchungaji yoyote uliowekwa, pale pale ndio panaanza, pale pale ndio pana mlipuko hata wa maisha yako ya kimwili. Wengi hawajui hili. Yaani Mungu alipokuweka hakukosea, ndio pale pana mlipuko wa mambo yako ya mwili. Ila sema sasa, ukienda kanisani kwa lengo la kwanza kwenda kuingia kwenye makundi ya hovyo hovyo wanaosema tutamuona atakapofika, tutamuona, unapata laana. Ila ukiingia kwamba abarikiwe mtumishi wa Bwana, tutasikiliza Mungu anachosema, unapata baraka. Kwa hivyo wengine wanaweza kaja kanisani, unakuta anakuwa na maisha mabaya sana. Hata unaweza ukamwona amechanua, lakini baadaye muone. Kuna jamaa mmoja hivi, ni rafiki yetu mimi na mtumishi hapa. Nilienda kwake. Kimwili ana kiwanda. Watu tunagombania na bidhaa kwake pale. Mimi nilikuwa kwanza mpaka maisha naye anaenda kusubiri pale. Si nafasi yetu ya sita hapa. Nafasi yetu ya sita wakina Hagai wako pale. Saa 3 usiku wako pale. Wanasubiri. Si saa nafasi yetu. Jamaa anakusanya tu hela. Huku 200,000, huku 300,000, anaweka tu kila, yani watu toka asubuhi saa 1 wako pale. Wanaingiza tu bidhaa. Ananunua, anauza bidhaa. Na pikipiki inaondoka. Sasa nikaenda pale sema, mwenzetu bwana ana gari, ana bajaji, ana pikipiki 6 za kutawanya tu mzigo. Sasa mimi na mtumishi sasa, mwenzetu kimwili sasa, mwenzetu amesogea. Si unajua maneno ya mtaani, amesogea. Sasa nashangaa siku moja natoka pale pale kwenye hiyo hiyo kampuni, nasikia Nasikia huyu, naona nililala. Naona kwangu mvua ina mvua inanyesha nyingi kwangu. Sasa nafika kwake nakuta pakavu, pamepauka vumbi ile. Yaani ikipita kidogo vumbi. Sasa mbona naona hela kwenye ulimwengu wa roho, naona kupauka. Si kama unanielewa? Yaani kuna mtu unaweza ukaona kama amefaulu kimwili, lakini ukimtazama rohoni amepauka. Sasa nasikia wewe umebarikiwa, yule baraka imeondolewa. Sasa imeondolewa kwa nini? Kwa sababu kamfukuza mke. Sikilizeni sana nyinyi watu wa Agano Jipya. Kamfukuza nani? Mke. Viburi vyenu vya kujifanya mnafahamu. Mimi bwana nimebarikiwa, tanda njema, hata nikufukuza wewe Bwana hanihesabii chochote. Acha ujinga. Mwakajuma, sikiliza, usije ukafanya kosa kwa huyu au huyu asije kafanya kosa kwako. Mmoja anaondoka na baraka, mwingine anaondoka na nini? Na baraka. Utakuta anastawi tu. Kadri unavyozidi kumkuta ndio shavu zinakuwa zinazidi kuwa dodo, nywele kama ulimwacha zinafika huko, mnakuta zinafika huko. Saizi anakusalimia kwa nyodo, anatikisa kidogo. Wewe ndio Sam. Wewe ndio. Anajifanya hata amekusahau. Wewe ndio Sam. Ina maana mama nani, mama Prisca umenidhani, mama nani umenisahau? Mama nani si umenisahau? Yeah, kwani asikusahau umepauka? Haleluya! Msiwe na nyodo. Msiwe na nyodo na kujifanya mna mafunuo mengi, mtapauka. Mwambie mwenzio utapauka. Kujifanya una mafunuo funuo ya ajabu ajabu. Israeli unacheka. Utapauka. Yaani utapauka. Umewahi muona majivu yalivyo? Utatokea kama majivu usoni. Yaani mtu anakutafuta, ni wewe mwenyewe. Nimewahi kukutana na jamaa yangu fulani. Siku hiyo nikakutana naye nikamuunganishia kazi kwa mmandio kule. Huruma iliyonishika. Ni wewe fulani. Yaani nimemkuta hivi, yaani hizi zote mifupa hiyo. Ni wewe fulani. Ni mimi anaanza. Ni mimi. Dakika mbili tena nakutana na mke wake. Yaani mafuvu yamebaki. Nikamwambia bwana rafiki yangu, kuna kazi kwa mmandio kule. Na mpaka leo amesahau. Sasa hivi nilivyomuunganishia kazi, ana duka, ana nyumba Isyesye, alinunua kiwanja milioni 10, ana nyumba kali kubwa. Lakini tukutana hata nikiwa sina kazi mwenzio, utasikia vipi mtumishi, nimefurahi kuona bwana. We, hebu nipe hata vocha mwenzio hapa ya 10,000 elfu ngapi? Utasikia vocha ziko wapi mtumishi? Msije mkawa wajuaji kupita Mungu mwenyewe. Unafukuza mke alafu ndio unaanza kuweka mifungo ya siku 3 hivi. Unajua na mfungo wa siku 3 nikianza kusali nakuwa na paa mpaka hapa. Upae, uchuchumae, usalie darini, mpauko utakukuta tu, kwa sababu ni neno la Bwana. Kwa nini unapauka? Mke wako hana laana wewe. Jamani, tuseme kwa sauti. Kwa nini unapauka? Mke wako hana laana. Saa ingine ni mume. Wanangu, nawaambia hivi vitu vinatokea kwenye ulimwengu wa roho vipo. Kwa nini pastor anatufundisha utoaji? Sisi tumebarikiwa. Aha. Kwa hiyo umebarikiwa ili sasa zilibishi. Mimi nimebarikiwa. Bwana anibariki kwa kutoa kwangu au kwa kufanya nini? Tunasema Bwana anibariki kwa kutoa kwangu au kwa kutoa. Very stupid. Unaposema Mungu anibariki kwa kutoa au kutoa, unakuwa unafundisha nini? Kwamba nimepata baraka kwa haki ya nani? Ya Kristo, sio utoaji wangu. Lakini hiyo ni kitu ilikuwa inakufundisha kuhusu haki ya baraka uliyoipokea kwa nani? Uliyoipokea kwa nani? Kwa Kristo. Lakini je, ulipoipokea hiyo haki ya baraka haina majukumu? Yaani ni kula wewe kwenda wapi pazuri, shaka shaka, niletee nyama kuku wa kienyeji wa 18,000, shaka shaka. Umeenda wapi hapa kwa Kanyatile hapo, lete sambusa. Umeenda wapi hapo Mzumbe, shaka shaka. Kazi ya Mungu Endesha malaika Gabrieli na Mungu na Yesu Kristo na waachie utoaji, watakuwa wanatoa wenyewe. Mimi nimebarikiwa tu. Nimeinuliwa for purpose. This is my time. Let me eat blood. Ujinga wa mafundisho, hata ukikutana na watu wanaojifanya na mafundisho sana ya New Testament, ukiwaambia ubarikiwe bwana, utasikia pastor, mimi nimeishabarikiwa. Very stupid. Mimi ni mchungaji wako unanifundisha, yani ananifundisha mimi ni mchungaji wake, pastor sasa nani unamfundisha? Yani mimi nakufundisha wewe neno na wewe unanifundisha. Pastor, nimekwisha barikiwa. Alikwambia hujabarikiwa. Maana ya neno baraka ni nini? Ni kuongezeka. Neno laana ni nini? Ni kuto kuongezeka, kudumaa. Sasa baraka zinaongezeka kwa kiasi gani? Anasema Ibrahimu aliongezeka, akaongezeka, akaongezeka, hatimaye akawa mtu mkuu sana. Kwa mtu akikwambia ubarikiwe, ina maana he had, anaongeza juu. Amen. Utukufu hadi utukufu, imani hata ufunuo unakuwa ni ufunuo, unaenda mpaka Paulo anasema nilifika mpaka mbingu ya saba. Petro aliishia naona nusu mbingu, sio alifika mbingu ya kwanza, lakini alikuwa ndio dingi sasa, dingi, na alikuwa anatoa uwepo wa Bwana, yani akitembea Petro vilema na nani, lakini akaja mtoto mdogo Paulo. Yeah. Yana maana anaenda kuongea na Mungu huko, sio alisema kitu nilichokutana nacho huko siwezi kumwambia Luka. Alikufa navyo. Na jamaa si lilifika kwenye hatua gani? Yaani alikuwa na baraka ya ufahamu. Si ndio kuongezeka? Aliongezeka, aliongezeka, aliongezeka mpaka akaanza kukutana na shetani na anambia, wewe huko unaenda wapi? Nimepewa mimi. Wewe ungeanza kusema na kuharibu shetani na kukatakata. Yeye lenyewe likawa linaongea naye tu kwamba aha, huku umepewa. Okay, basi siji. Basi siji. Ngoja niendelee zangu Makedonia. Limefika uwezo fulani. Nitakukatakata na kudumbukiza gunia la misumari, utobolewe, ukose raha. Shetani na mama wake wamekalia misumari. Shetani ni roho, inakaliaje misumari? Mwesikia? Eti mwandishi wa habari, eti shetani na mama wake umeenda kuwapa misumari wamekalia. Shetani atakalia misumari. Ule ni mvuke hewa. Mara nyingi unapishana nalo hata hujui kama umepishana nalo. Limjomba linapita tu. Saa ingine unaweza Mungu akataka kadalili fulani ukaona ukasikia tu tunywele tunafanya ujuaga au umepishana na wazee wako. Haleluya. Kwa mtu akikwambia ubarikiwe, acheni ujuaji. Mimi ni mchungaji nakwambia ubarikiwe. Hata Paulo alipokuwa anachukua vitu kwa watu alikuwa anawaambia nini? Mbarikiwe. Na maana Paulo mtume wa neema hakujua kwamba watu wambarikiwe. Ujuaje pastor? Yaani nimekwisha barikiwa. Stupid. Kwani nani aliyekukatalia? Na mimi si ndio nimekufundisha hayo, umeyajua wapi? Yaani wanaanza kubishana na mkufunzi wake. Nimekwisha barikiwa. Hey. Haleluya. Kwa baraka zinaongezeka, utukufu hata utukufu. Kila kitu kwa Mungu kinaongezeka, hata upendo unaongezeka. Mara ya kwanza ulikuwa unaona kwa Mungu kumtolea 1000 ni ngumu, ukaanza kutoa 5000. Na maana kuna kitu kimeongezeka pale. Ukaanza kutoa 10,000, kuna kitu kinaongezeka pale. Ukaanza kutoa 20,000, kuna kitu kinaongezeka pale. Mwisho utaanza kuja na laki kwenye ibada, kuna kitu kimeongezeka pale. Utukufu hadi utukufu, level hadi level. Kama hamjitoi kwa familia zenu kuwatafutia pesa, kufanya kazi zozote ili wale pesa, ili walishe, Kazi za Mungu ndio ukipewa utumishi kila saa. Jaki, hebu una laki hapa. Asubuhi umeamka mapeli una laki hapa. Mchana Nasani una laki hapa. Si ndio umeshajua ndio utumishi huo? Kwa sababu hauna uchungu, haujui hata hela zinauma kiasi gani. Lakini kama hela imekuuma, umeenda, umerudi jioni umetafuta, hata kupigia simu mtu anaanza kujiuliza kwamba hey, mwacha uongozi na Bwana. Kama ndio wanapata tabu hivi watoto, acha uongozi na Bwana. Kwa hivyo kazi za kimwili zinafundisha vitu hata vya rohoni. Shika neno, unanielewa? Umekaa tu nyumbani kijana, hutaki kufanya kazi. Dani, nimemkumbuka Dani, Dani umemaliza shule. Uanze kutafuta nini mwanangu? Kazi fulani fulani. Unajifunza kuwa baba. Amen. Kwani mnamcheka Dani? Mimi naongea na mwanangu. Kuna jamaa mmoja nalo akili halina vizuri sana. Mafundisho ya hela sio ya madhabahuni. Mafundisho ya hela sio ya madhabahuni. Mtumishi mmoja kwenye wanaingia sasa, mafundisho ya hela sio ya madhabahu. Sasa hao ni watoto wangu, nisipowaambia mambo haya mambo ninayoongea natibwa. Sio kukumbuka Dani. Nakwambia mke anaitwa nani? Mama nani? Mama Naomi. Mama Naomi, nakwambia mimi ndio mwanaume wa nyumba hii. Kama ulivyoingia ndivyo ambavyo utoke leo. Utapuka Dani. Nakwambia mimi. Na umesimama na kwenye meza, nakwambia mbebe na Naomi. Na huyu aliyetumbua nisiwaone tena. Ujifanye na mafunuo makali, utapauka. Niwaambie siri moja. Mimi mwenyewe nilitaka kukimbia New Testament. Si mnajua hapa mimi sikuwepo New Testament? Si mnajua? Au mnajifanya hamjui? Wengine mnajifanya hamjui. Anajifanya hajui huku akikutana naongea usiulete. Mnajifanya hivi kama nilipauka. Sio. Ulikuwa unaniona niko vizuri, lakini moyoni nilikuwa nashindana. Sio, mnaelewa? Sikiliza nikwambie. Nina vitu vingi vya kukufundisha wewe. Ni kwa sababu unaona kama tunafanana na wewe, ndio maana unaanza kuniambia hata nikuniambia umebarikiwa. Nimekwisha. Na vitu vya kukufundisha. Kwa katika kukosea kwangu nikajua hata mamlaka, authority ambayo anayo baba yangu kwenye ulimwengu wa roho. Kwangu nikaijua. Usije hata kusema siku moja alikosea. Sasa kama nilikosea ni wewe. Nilikosea ni mimi. Na nimejifunza ni mimi. Na natakiwa nikufundishe ni mimi. Na niko hapa ni mimi nikufundishe. Nilikosea, ndio maana naweza nikakwambia usije ukamtania Apostle Dani. Akihuzunika maisha yako na wewe yamefanya nini? Yamehuzunika. Ulimwengu wa roho, acheni ufundi ufundi wa kuongea. Ana roho na mimi nina roho. Si ndio mnaosema? Ana roho na mimi na, si ndio mnaosema? Nikaambiwa hivi, nilikuwa naamka saa 9. Nilikuwa nataka nikimbie na huduma yangu mwenyewe. Utaniambia nini? Kila siku nikiwaambia twende kwenye uinjilisti, ni Bwana amekutuma kweli? Sawa, pumbavu hao. Taendelea nao watu nashindana nao. Bwana nipe huduma yangu. Kasirika baba. Kila nikiomba Bwana ananiambia rudi New Testament. Naamka saa 9 naomba mpaka saa 1. Ananiambia rudi New Testament. Mafanikio yako yamefunganishwa na yule. Simwambie hata mama, naingia na lala. Nachukia asubuhi naamka tena. Wewe unafikiri nikimwona baba nalia kwa sababu gani? Nalia kwa sababu najua huyu mzee ndio ameshikilia kila kitu cha. Niliporudi tu kwake, nilikuwa nakosa hata unga saa nyingine. Unga huu wa 500 kununua huu ilikuwa ngumu saa nyingine. Muulize mama. Tunakula ugali saa nyingine mmenunua hamshibi, alafu hamna hela nyingine. Nilipoanza kuwasiliana naye tu, ulimwengu wa roho ulivyo. Nilipoanza kuwasiliana naye tu, nikasikia niko baraka zako zimerudi tena. Nikaanza kushangaa, nikitoka napata hela.
Kama naongea na watu. Kweni makini kukaa kwenye vikao mnamzungumza mzee yule. Shauri yenu. Shauri. Haya nimeyajua mimi baada ya kufanya vile nilivyofanya. Lakini najua kabisa kulikuwa na kitu cha kimungu kufanya vile. Amen. Kufanya vile mimi kilikuwa kitu cha kimungu. Iga wewe. Haleluya. Niliona mambo mengi kule ambayo siku nyingine nitatengeneza kama somo la kufundisha. Hata siku moja usije ukaamua kuondoka kwenye huduma ambayo Mungu hajakuambia uondoke. Tuseme kwa sauti wote. Sema hata siku moja usiondoke sehemu Mungu ambaye hajakuambia uondoke. Na uhakikishe sana. Amen, kama ni Mungu. Nitakuja kutoa somo linalohusu mambo haya. Nimejifunza vingi, nitakusimulia. Tusome vifungu vya mwisho. Wachungaji, unaweza ukaona Dani hana gari, wewe una gari, lakini ni mtu muhimu. Unakaa kwenye nyumba ya milioni 80, yeye amepanga. Usije ukasema chochote kwake. Yeah. Nimejifunza mengi kwenye ulimwengu wa roho sana, na kuna sababu kubwa ya mimi kusimama na kuzungumza vitu vingi kwenu, kwa sababu kuna vingine navijua nyinyi hamvijui. Haleluya. Wakorintho, hebu tuone. Paulo, andika hii utaenda kujifunza kwenye Wakorintho 16, wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anazungumza kuhusu changizo. Anasema kuhusu changizo, endeleeni kufanya changizo. Kwenye huduma ya Agano Jipya wanaita changizo. Amen. Wanaita changizo. Hatusemi fungu la 10, tunasema changizo. Na hizi changizo pia zinafanya kazi kama vile vile fungu la 10 lilivyokuwa linafanya. Kwa nini tunasema fungu la 10 hatutoi kwenye kanisa letu? Ni kwa sababu fungu la 10 lilitolewa kwa agizo la nini? La sheria. Na sisi tunaishi kwenye kipindi cha nini? Cha neno. Ukilifuata fungu la 10 kama Musa alivyolifundisha, lazima tutashindwa hata kufika mbinguni, kwa sababu tunakuwa tumejitia chini ya sheria ambayo hatuwezi kuikamilisha. Kwa hiyo tumeliacha kama fungu la 10, tunaingia kwa mtumishi Paulo au watumishi wa Agano Jipya waliofundisha. Hawakufundisha fungu la 10, walifundisha kutoa changizo. Haleluya. Kwa hiyo tunatoa changizo. Haleluya. Jamani, nani anaona umuhimu wa kutoa sadaka mpaka unakopa? Mimi nimewaambia ni nani anaanza kuona umuhimu? Yaani mimi mwenyewe ninafundisha, lakini mimi mwenyewe najifunza. Haleluya. Tusome kimoja wapo hapa. Nimeandika hiyo. Haleluya. Mwambie mwenzio jihadhari na makundi wanaoweza kuzungumzia watumishi wa Mungu. Hata kama wamekosea, usiwazungumze. Unajitafutia matatizo ambayo hayakuhusu. Haleluya. Mwenzenu pia nilienda kujifunza huduma, lakini unaona Luka sijaonekana miaka miwili New Testament, lakini nimekuja na watu wengi. Si ndio? Nimekuja na watu wengi. Wewe ulikuwepo miaka yote, hata mtu mmoja unakuta haupo. Kwa kuna vitu fulani naweza nikakwambia nimejifunza. Amen. Nitaka nisome sehemu ya mwisho alafu tuondoke. 16 mstari wa 5.
Sio moja. Mbona sioni kwenye ni moja. Mtume wa kanisa hili amesema hivi, niliwaambia, alisema hivi niwaambie, mwaka huu ni mwaka wa mafanikio. Amen. Haleluya. Neno lake linaweza likawa ni dogo tu hivi, lakini likawa na mafanikio sana. Kuna kipindi fulani nilikuwa chini ya mchungaji mmoja hapo juu. Sasa nilienda kwake, nikawa nataka anisaidie pesa. Kuna pesa alichukua kama 70,000 zamani. Nikampigia simu Masharo, siku alikuwa da. Nikampigia simu naambia, baba vipi ile utakuwa nayo? Naomba basi unisaidie. Akasema, hela sina. Ila ninachofanya na kuombea sasa hivi utapata pesa. Hivyo hivyo alinijibu very simple. Tumeachana kuongea naye. Nilikuwa naongea naye darajani pale, wakati nakaa Mbata, darajani. Daraja kwa yule mtendaji. Narudi nafika nyumbani, haikuwa mbali kama hapo na kwa Dalozi pale anapo nani clips. Nashangaa napigiwa simu mjini. Bwana lete ngoma, tunahitaji ngoma. Nikasema, hawa viongozi wa kiroho ni nini? Ni miungu au ni kitu gani? Nimetoka kuongea sasa hivi. Anasema nakupigia. Na kweli hatua zile nilizokuwa natembea tayari kitu kimefanyika. Haleluya. Katika kuheshimu kile unachofundishwa madhabahuni huwa kinaleta matokeo sana. Au katika kuheshimu watumishi ambao Mungu amekuwekea inaleta matokeo sana. Anasema hivi, basi kuhusu changizo kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watakatifu, kama nilivyoagiza makanisa ya Galatia, fanyeni hivyo hivyo. Siku ya kwanza katika kila juma, kila mmoja wenu atenge kiasi cha fedha kulingana na mapato yake ya fedha hizo, aziweke akiba ili atakapokuja pasiwe na lazima ya kufanya mchango. Mmesikia jamani? Anasema kila mmoja kusawasawa na kufanikiwa kwake aweke akiba. Naomba hizo bahasha mmeshalo ni tufunge ibada. Tutaendelea na hili somo wiki inayokuja. Anasema kwa hiyo nitakapowasili nitawapa wale mtakaowachagua barua za Amen. Anasema kufanya fedha aziweke akiba ili nitakapokuja pasiwe na lazima ya kufanya mchango. Kwa hiyo nitakapowasili nitawapa wale watakaowachagua barua za kuwatambulisha ili kuwatuma wapeleke zawadi zenu huko Yerusalemu. Kama ikionekana ni vyema na mimi nitaenda, basi hao watu watawatafuta, watafuatana nami. Amen. Sasa baada ya kupita Makedonia nilikuja kwenu, maana nilikusudia kupitia Makedonia, huenda nikakaa nanyi kwa muda au hata kukaa nanyi kipindi chote cha baridi, ili muweze kunisaidia kusafiri kusafari yangu popote niendapo. Amen. Kwa hivyo tunaona mitume wanatuambia kwamba alikaa kanisani akawaambia kuhusu michango, lakini akawaambia kuhusu safari zake za utumishi. Amen. Kwa hiyo ukifanya zile safari zake za utumishi, moja kwa moja unakuwa unafanya nini? Unajiingiza na wewe mule kwenye utumishi atakaoenda Paulo kufanya kule. Kwa hiyo wenzetu waliona ile kama ni fursa kwao ya kufanya. Haleluya. Basi mimi nimemaliza somo hili kwa leo. Hii ina hela? Ya mbona iko peke yake? Amen. Yeah. Aha. Hautaka tuanze kukupa wewe. Amen. Sasa niliona hivi, nijifunza hiki kupitia kwa mtu. Amen. Kitu kikiwa kizuri kwa mtu kichukue. Yeye anagawa hizi bahasha kwa ajili ya, anagawa bahasha kanisani. Yaani utakapoenda ndani, kwa mfano unaenda wewe kwenye biashara Jumatatu, chochote utakachokipata hata kama 1000 unaiweka. Jumanne utakachopata hata 500 unaiweka. Jumatano hivyo hivyo.
Jumamosi baada ya kutoa 1000, kwa sababu sadaka utakayoitafuta Jumamosi ni lazima utatoa nini? Ndogo. Amen. Ni lazima utatoa ndogo. Lakini ukianza kuitunza, amen, kuitunza kwamba hii naenda kutoa Jumapili kwa ajili ya utumishi au ni sehemu ya utumishi kwangu kwa ajili ya Mungu, utatoa sadaka kubwa. Haleluya. Haleluya. Nani amenielewa hicho jamani? Kwa hivyo ni tutashift kutoka kwenye sadaka za kutoa 40,000 tutaanza kwenda kwenye 300,000, 200,000. Kwa sababu gani? Umejengea umakini kwamba ndani kwangu kuna envelope au bahasha ambayo inasubiri niweke 500 yangu. Amen. Sawa na kufanikiwa kwa siku ambayo Mungu amekufanikisha. Lakini pia ni wito wangu pia nyinyi wa mwisho wa mwezi pia ambao hamwezi kufanya kitu chochote mwisho hizi katikati ya wiki, mwisho wa mwezi kuwe na sadaka ambazo tunatoa ambazo Mungu atakuongoza kwa ajili ya kulitegemeza kanisa. Amen. Hii ni sehemu ya baraka kwetu. Mwambie mwenzio, hii ni sehemu ya baraka kwako. Amen. Kwa hiyo wote na mimi pia wanaonifuata mimi, kama nikirudi kwa Apostle Dan nikiwa chini yake, si ndivyo? Mimi ndio nilisikia kwamba huku ndiko ambako kuna mafanikio. Ina maana yeyote ambaye ananifuata mimi, ina maana amekifuata kile ambacho nilifanya nini? Nilikisikia. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo yeyote ambaye yupo hapa, yupo sehemu ambayo yeye ni sehemu yake ya mafanikio. Amen. Basi sisi tufanye utaratibu gani? Kila mtu achukue au Amen. Basi tuziombee. Nadhani pia Mungu atafanya kitu kikubwa sana kupitia hiki. Nani anaona Mungu anaweza kufanya kitu kikubwa sana kupitia hiki? Yaani tuwe waaminifu jamani. Kazi ya Mungu ni sisi wafadhili. Usema kwa sauti, mimi ni mfadhili. Kwa 1000 yangu hiyo hiyo ni mfadhili kwenye kazi ya Mungu. Hatusubiri wazungu hapa. Sisi ndio wafadhili. Amen. Tukisubiri wazungu tutaendelea kukaa hapa. Haya madirisha itabidi tutanue haya. Vyooni, nani ameenda jamani chooni? Nani ameenda chooni? Umeona milango ina hali gani? Imekatika katika. Milango kama ile jamani ndio ya kuingia Jaki msikae Jaki. Jaki punga mkono hivi. Jaki nyumbani kwao ukifika, yani unaanza kujiangalia kwenye mavyoo yalivyo tu hapa. Ili wasikuone. Ukisikia cha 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 unajifanya naona unafunga. Wakiondoka unaanza kujiangalia. Nyumba ina vyoo vyoo. Makapeti ya ajabu ajabu. Harufu huku ya bata huku ya kuku, unachanganyikiwa kwamba hapa Mungu nisaidie. So wanamkuta Jaki huyo ndo anaingia kwenye hicho choo jamani. Kimepasuka chini, mtoto akiangalia hivi anamuona mtu. Kazi ya Mungu ni lazima tuisamini na kuipenda. Ni lazima tuisamini. Kuna mtu mzito kule ile choo sio cha kumuingiza Pastor Isaya. Amen. Hapana. Mungu atusaidie. Amen. Na mnaona hizi mbao hapa wanangu, angalieni hizi mbao. Dakika yote huu mbao upande huu inaweza ikatuangukia. Kwa nini tunataka fedha? Na kwa nini tunafundisha kuhusu fedha? Ni kwa sababu tunataka kujenga kazi ya Mungu. Amen. Tunataka kujenga kazi ya Mungu. Naona huku, angalia hizi zilivyooza, zote hizi zimeoza hizi. Kuanzia huu bao huu mpaka uende nao kule nyuma, na huku na zingine zimekatika. Kwa mfano pale walipokaa kiti kile umekatika juu pale, unaona? Ndio zimeshika upande huu. Kwa hiyo ukija upepo wote unaweza ukatuangushia ukuta. Hatuwezi tukaendelea kumwabudia Mungu mahali pachafu ambapo hapajakaa sahihi. Hata serikali wakija hapa, maana viongozi ni pingu, wanataka kuua watu wetu. Pingu. Haleluya. Jamani, nimeongea mambo mengi, lakini nia yangu ni kwamba tufanye kazi ya Mungu. Lakini tunapozidisha mapato pia, nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu Nelson kwamba ina maana hata hii kanisa tunashindwa kweli kuwa na mashine ya kufyatua matofali. Mashine ya kufyatua matofali hata milioni 2 haifiki.
Mtumishi wa Mungu, hizo spika jaki zina miaka mingapi? Miaka mingi, zaidi ya 10. Akati ya Blai hajazaliwa yule kule. Angalia Blai simama tu. Ana miaka 14 sasa hivi. Bado tunatumia spika zile zile. Akili ya Kiafrika sio nzuri. Akili ya Kiafrika saa nyingine Mungu atusaidie. Amen. Lakini nyie mna akili ya Kristo, si ndio? Kama na Trump anasema swapi msaada tena. Yaani nyie hela zenu mnakuja mnanunua silaha mnaenda kuua watoto wenu. Mimi niwape msaada. Hela za kununua silaha mnazo? Mungu atusaidie. Amen. Haleluya. Basi tumefika mwisho, niombee hizi. Hebu tutamke kitu fulani kuhusiana na hii sadaka. Amen. Tunataka kuanza immediate tutaanza kimoja kimoja. Pale ndani na chini panatakiwa shilingi ngapi? Pale na milango ya chooni ulipiga hesabu 300,000.
Milango tu ya chooni na frame 90.
Amen. Hey, mwanangu George, tumemaliza maombi.
Kubadilisha hizi kenchi pamoja na kuziba.